Bora unajua pia kufundisha watoto ni kipaji na ni karama. Mimi kwa kweli siwezi, wataishia kuwa na fimbo tu kila saa, kwa sababu siwezi kuvumilia. Yule mwenyewe anajua, yaani akija tu karuka kakamata shingo, nimempiga kofi leo ananisumbua. Sasa akikaa na mwalimu atamtreat vizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi kama ulivyosikia. Alafu sasa jambo lingine la baraka ni hilo kwamba wanakuja kufundisha ujasiriamali. Sijui kama mama nyinyi mmefurahi kama mimi nilivyofurahi, kwa sababu issue ya ujasiriamali nimeshaanza kuipambania muda.
Naam, kama vile BM nilikwambia tutakuwa tuko live kupitia BMTV Live. Naam, nimekuja mbali sana huku kama vile ambavyo unaona.
Nimetafuta walimu mpaka program.
Hili ni kanisa zuri kabisa la Pastor Sungura kama vile ambavyo unamsikia huko ndani, lakini toka asubuhi tuko hapa moja kwa moja BMTV Live tukirusha matukio hapa na pale, lakini bado tuko pamoja na mimi nikukaribisha, endelea kufuatilia BMTV Live.
Aliwahi kuja mmoja tukatufundisha habari ya ujasiri na ufugaji, alikuwa dokta. Sasa kuna mwalimu mmoja ni professional, akikataa kumpanga tulishindikana. Sasa Mungu kaanzia mwalimu tufanyaje? Kuna mtu mwingine kupiga mandazi unapiga katikati hayaivi, si kana kwamba umekosa, hajui.
Naam, kama vile ambavyo unatazama bado tuko hapa. Namba za simu 0745 80 90 50.
Kwa hiyo ukipata elimu inakupeleka unafika oh, mwenzako.
BMTV Live kama vile ambavyo tumekuja kijiji kizuri kabisa.
Ninawakaribuni kuingiza kama hamtakuja, nitakuja mimi nisome mimi kwa sababu mwenyewe napenda ujasiriamali.
Je, unawajua rafiki wewe? Ndio BMTV Live, namna vile ambavyo tunarusha matukio ya hapa na pale.
Na mimi tutaungana kusoma wote. Kwa sababu kuna mwenza akasoma na asifanyie kazi elimu, nitanunua sabuni nitakazotengeneza.
Naam.
Kwa hiyo Mungu abariki sana wageni wetu, karibuni, tunawapenda na Mungu abariki sana, tuko pamoja. Yaani kwa upande wa mimi tuko pamoja. Amina. Amen. Basi kuna kitu cha kuabudu hapo.